Habari za asubuhi. Tunawashukuru sana kwa kufika na kuitikia wito wetu. Kwa majina mimi naitwa Apaisaia Godvice, ni afisa masoko wa kampuni ya World Logistics Company Limited. Kampuni yetu sisi inajishughulisha na masuala ya clearing and forwarding. Tunafanya clearance bandarini, tunafanya clearance kwenye boda zote za Tanzania, lakini pia tunafanya clearance kwenye airport zote. Na zaidi ya kufanya clearance za imports, pia tuna export. Tuna export mizigo ya aina tofauti tofauti kutoka Tanzania kwenda sehemu mbalimbali duniani. Kama ambavyo tunajua duniani sasa hizi story ni COVID-19 au uviko 19. Sisi kama kampuni ya World Logistics Company Limited tumekuja na suluhisho kwa sababu tumeguswa kama ambavyo sekta nyingine zimeguswa. Na suluhisho hilo nitamkaribisha mkuu wangu hapa aweze ku introduce.
Suluhisho hilo tulilokuja nalo ni huduma ambayo kidogo iko unique sana, inaitwa huduma ya cargo pickup ama huduma ya kuchukua mzigo sehemu yoyote ile duniani. Katika nchi mbalimbali za nje huko, uchukuaji wa bidhaa imekuwa ni shida kidogo. Ndio maana tumekuja na hilo suluhisho ili kusaidia wafanyabiashara waweze kupata mizigo yao kwa wakati na kwa urahisi. Kwa mfano, wafanyabiashara wakiwa wanaenda huko nchi za nje, kunakuwa kuna kuwekwa karantini ama huduma za hoteli kuwa juu, yani na kero mbalimbali nyingi sana, na hii COVID ndio imeenda kuharibu zaidi. Kwa hiyo sasa sisi tumeona tuwasaidie kwa namna ya kipekee sana kupitia huduma hiyo ya cargo pickup. Ndio maana tumewaita ili mtusaidie kuifikisha kwa jamii ili wajue kwamba huduma hii ipo, inapatikana katika kampuni yetu na wanaweza wakaiaccess kwa urahisi zaidi. Tunavyosema cargo pickup ina maana kwamba tuna kwa mfano wewe una mzigo wako labda tuseme Malaysia, unaona unachotakiwa kufanya wewe ni kutupatia location Malaysia, labda sehemu gani exactly, na huo mzigo ni nini hasa. Sisi tunaenda kupick kutoka kwa supplier wako ama manufacturer na kufanya process zote za clearance na kuleta mpaka hapa. Tukisha clear hapa, tunakufikishia mpaka ulipo bila wewe kwenda kusumbuka na kuhangaika huko nchi za nje, ukizingatia na huu ugonjwa wa COVID. Hiyo huduma itasaidia sana kwenye sekta ya afya, kwenye swala zima la afya. Maambukizi yatapungua na pia itasaidia sana kukuza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu wafanyabiashara hawatahangaika tena, ila sisi tutakuwa kama kiunganishi kati ya supplier pamoja na mfanyabiashara mwenyewe, na hiyo itasaidia kupata mizigo yao kwa urahisi sana. Ndio maana kama kampuni tumeguswa sana na swala hili, tumekuja na suluhisho ambalo litasaidia wafanyabiashara hasa katika sekta za usafirishaji. Kwenye swala la cost, ndio maana tunapenda hasa mteja atuelezee exactly mzigo uko wapi hasa, alafu na mzigo wenyewe, dimension zote za mzigo, labda mzigo ni mkubwa kiasi gani ama ni kilo ngapi, specification zote za mzigo, then itatusaidia kuquote kulingana na mzigo wake. Lakini huduma ni nafuu, sio kubwa kama ambavyo yeye labda angeenda kupoteza hela yake huko hotelini, asafiri, na siku hizi kuna kupata ile certificate ya kupima COVID pia, yani hizo kero atapunguza. Gharama pia ni nafuu sana, lakini gharama inategemea na specification atakazotupatia yeye mwenyewe mteja. World Logistics ni kampuni ya kizalendo kabisa ya Kitanzania na sio investors. Ni kampuni ambayo imeanzishwa miaka ya 2014 na mpaka sasa hivi tuna exist, na scope ya biashara yetu ni Tanzania nzima pamoja na nchi yoyote ile duniani. Ndio maana tumezungumza kwamba tuna pick mzigo sehemu yoyote ile duniani na kuuleta mpaka hapa. Lakini vile vile pia ukifika hapa tunasafirisha mkoa wowote ule.
Kwa mfano mtu wa Mbeya anaweza akatoa oda yake, tunaenda tunamchukulia mzigo kutoka huko kwa supplier wake, tunafanya clearance hapa, then tunamsafirishia mpaka huko Mbeya. Support ya serikali ni kuturuhusu sisi kufanya hiyo biashara, ni sapoti kubwa ambayo wanatupatia. Kwa mfano wangezuia labda tuseme labda haitakiwi agent kwenda kupiki mzigo kutoka nchi za nje, hiyo kwetu ingekuwa ni hasara kubwa, lakini sapoti kubwa ambayo serikali wanatupatia ni kuturuhusu sisi kufanya biashara freely na masupplier huko nje na hapa pia na wafanyabiashara wa hapa pia.
Tumeanzisha hii huduma kwa lengo la kuwarahisishia wafanyabiashara kwenye kuchukua mizigo yao kutoka sehemu mbalimbali duniani, lakini pia kutoa hapa kupeleka sehemu tofauti tofauti duniani. Kwaona ambacho anataka kukifanya mteja ni rahisi sana, ni kutupa sisi taarifa sahihi za mzigo, lakini pia taarifa sahihi za supplier, kwamba supplier wake yuko wapi na mzigo wake ni wa aina gani, una description zote za mzigo na ni wa gharama kiasi gani. Akishafanya hivyo, akishatupa hizo taarifa, sisi kuanzia hapo ndio tutakuwa tunadili na hilo na huo mzigo wake, kuhakikisha kwamba mzigo umekuwa umeingia kwenye meli, kama utakuja kwa meli au kama ni kwenye ndege umeingia, then tutahakikisha umekuja. Kama unakuja kwa unashukia bandarini, maana tutahakikisha umeshuka, tutafanya clearance, tutamfanyia delivery hata kama yuko mkoani, tutafanya delivery popote, yani hata kama yuko mkoani, maana yake anatupa tu zile taarifa, yeye anakaa na relax anasubiri. Kwa the rest sisi ndio tunafanya. Ukiingia kwenye website ya kampuni kuna email address, lakini pia kuna namba za simu ambazo unaweza ukapiga ukaongea na watu wanaohusika na hicho kitengo na wakakusaidia kuanzia hapo. Kwa hiyo hakuna, yani no, hakuna tuseme hakuna application ya kusema unaingia una apply, hapana. Ni wewe tunatupigia simu kwamba mimi na mzigo wangu upo labda China sehemu fulani fulani. Tunachotaka sisi ni exactly location ya mzigo wako kwamba uko wapi. Ukishatupa hizo taarifa na ukatupa zile information za mzigo kwamba ni mzigo gani, una ukubwa gani, una gharama, una cost gani. Kuanzia hapo sisi ndo tutaanza kudili nao. Kwa hiyo cha kufanya ni kutupigia simu au kututumia tu email. Na namba zetu za simu na mawasiliano yetu yote yako kwenye website. Takwimu za kibiashara zimeshuka toka 2020 wakati COVID ndio imeanza tuseme kupamba moto. Wafanyabiashara wengi wamekutana na changamoto, kwanza restrictions za kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini pia kwa kuna changamoto ya containers, deficit ya containers, kwamba kwa mfano China hata sasa hivi au India, ili uweze kuchukua mzigo wako kutoka kule kuleta huku ni mpaka upate mtu wa huku, agent wa huku, wa shipping line ya huku akufanyie booking kule, ndio unaweza ukasaidiwa kufanyiwa booking za huo mzigo wako. Kwa hiyo tuseme COVID imekuja, yani imeathiri kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hii service imekuja kwa lengo la kuwa rescue wafanyabiashara, kuwaondolea zile hassles ambazo wamekuwa wanakutana nazo mara kwa mara na kuwasaidia wale ambao walikuwa wanashindwa kusafiri wao sasa kama wao kwenda kutoka Tanzania kwenda sehemu ambazo walikuwa wanaenda kuchukua mizigo yao, kwamba sisi tunafanya kwa niaba yao. Wanatupa tu hizo taarifa, na kwa sababu sisi tuna mawakala kwenye nchi nyingi duniani, so inakuwa rahisi kwa sisi kupiki mzigo wao kule ambako wametuambia huko na kuwaletea huko. Tuna mawakala kwenye nchi tuseme giants nyingi duniani ambazo mostly Watanzania wanachukua mizigo yao kutoka kule. Kwa hiyo tuna deal na masupplier na maagents ambao ni reliable, ni watu ambao tumefanya nao kwa miaka mingi, tunawafahamu. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sisi ku connect kutoka kwao kuja kwetu. Na hata kama mteja atakuja labda mimi na mzigo wangu sehemu fulani, sisi tuna recommend kwamba kama mzigo wako uko China sehemu fulani fulani, tumia mtu fulani ndio ambaye mtu ambaye sisi tunamfahamu au wakala ambaye sisi tunamfahamu, tunajua kwamba anafanya biashara ambazo ni genuine. Na kama mzigo labda unasema umekuja ni biashara, mzigo ukiwa deal na biashara haramu, sisi tunafanya biashara yetu very openly, lakini pia tunafuata taratibu zote na sheria zote za nchi ambazo zinasema. Kwa hiyo mzigo kabla hatuja import lazima tujue ni mzigo gani. Ndio maana tunasema tunahitaji kujua description za mzigo exactly ni mzigo gani, na kabla hatujaanza kufanya declaration huwa tunahitaji documents. Kwa hiyo utatuma zile documents, so sisi tutafanya pre-declaration. Kwa hiyo kama zile documents sisi zina specify mzigo, kama mzigo sio sahihi maana yake hatuwezi kudeal nao. Kwa hiyo zile document ambazo utatupa sisi kabla mzigo wako haujaanza kuja ndio ambazo zita justify kama mzigo ni halali ama sio halali.